Bwana, karibu tena mda wangu wa nguvu katika simulizi ya Squid Game Season 2 kuletea episode ya pili baada ya kutazama episode ya kwanza. Cha msingi ni wewe kusubscribe tu na kushare hapo ili tufikie subscriber 1000, si ndio? Episode ya kwanza iliishia baada ya GI HUN kushinda mchezo na bwana msajili kujilipua, si ndio? Wote tunakumbuka. Sasa tuendelee episode ya pili. Baada ya msajili kujilipua, GI HUN anakumbuka bwana msajili alimwambia kama atafanikiwa kumuua basi katika koti lake kuna ufunguo ambao utamwezesha yeye kuonana na huyo kiongozi ambaye yeye anataka kuonana naye. Basi kuna ufunguo hapo kwenye mfuko wangu wa koti. Haya bwana, wakati huo tunamuona afande anaingia kwenye mjengo aliko GI HUN baada ya kusikia mlio wa risasi wakati alipokuwa akimfuatilia GI HUN. Akakagua kila chumba na kumkuta msaidizi wa bosi ambao hawa bwana walitekwa na mmoja wao akawa ameuliwa na bwana msajili, wakiwa wanamchunguza wote. Kumbe walikuwa kwenye mjengo mmoja ambako humo humo kwenye mjengo yuko bwana GI HUN, lakini GI HUN naye hakuwa anafahamu kwamba humo mjengoni kuna watu wengine pia wamewekwa. Jamaa akamuuliza bwana msaidizi yule kwamba GI HUN yuko wapi? Msaidizi akajibu kwamba bwana GI HUN yuko chumba namba 410. Jamaa akafika kweli akakutana na GI HUN macho kwa macho, akamwambia yuko chini ya ulinzi kwa kesi ya mauaji. Kabla hajamfunga pingu, anatokea yule jamaa aliyetekwa na msajili na kumpiga afande na kitu kizito kichwani mpaka akazimia. GI HUN akachukua bunduki na kumuuliza yule jamaa, wewe ni nani? Fasta fasta na nini, jielezee chapu hapo kabla sio kumwaga ubongo. Jamaa akawa anatetemeka akasema, bwana mimi ni yule kati ya wale ambao walituajiri na kutuambia kwamba tumtafute bwana msajili. Okay, basi GI HUN akawa amemuelewa. Baada ya muda bwana, baada ya yule afande kuamka, GI HUN akawa anamuuliza maswali kadhaa. Akamuuliza, wewe sio mara ya kwanza kukuona, anahisi kama nisha kukuona mahali fulani kama sio nyumbani kwangu. Lakini afande anajibu kwamba hatujaonana na wewe sehemu moja tu, tumeonana na wewe zaidi ya mara mbili. Tumeonana na wewe nyumbani kwako sawa, lakini pia nimeonana na wewe katika kile kisiwa ambako kuliko kunaendelea ile michezo ambako wewe ndiko ulishinda huko. GI HUN akastuka na kumuuliza, na maana wewe ni mmoja kati yao? Lakini afande akajibu, hapana, mimi sio mmoja kati yao, lakini nilijiingiza kisiri kwa lengo tu la kuchunguza nini kinaendelea, lakini lengo kubwa lilikuwa tu ni kutaka kumtafuta kakaangu ambaye alipotea huko na mpaka sasa bado sijampata. Lakini afande akamuuliza GI HUN kwa nini amemuua huyu bwana msajili. GI HUN akajibu kwamba mimi sijamuua, lakini amepoteza mchezo ambao tulikuwa tunaucheza. GI HUN anasema anataka kumtafuta mwanaume ambaye ndiye anaongoza hii michezo. Afande anamuuliza kama anamfahamu huyo mtu. Afande anajibu bwana yeye hamfahamu, anakataa. Lakini anamuuliza, je, ukifanikiwa kumfahamu au kumuona huyo mtu utamfanya nini? Utamuua ama itakuwaje? GI HUN anasema anajibu kuwa hatuwezi, ataweza kumaliza mchezo kwa mauaji, yani hataweza kumaliza mchezo kwa kumuua huyu jamaa kwa sababu wapo watu wengi sana vigogo nyuma yake. Afande anamwambia GI HUN kuwa yeye yuko tayari kama atakubali kumsaidia, lakini anasikika yule msaidizi anasema, bwana polisi hawaaminiki bro, usije ukawaamini hao, hao ni vigeugeu, usije ukakubali kabisa kufanya nao kazi. Huyu jamaa ana uzoefu kwa sababu yeye ni mhalifu, kwa anajua kuna polisi wengi sana wanakula rushwa. Baadaye GI HUN anawachukua na kwenda kuwaonyesha fedha zote alizokuwa ameshinda, na anasema pesa zote hizi mnazoziona sio zangu, ni damu za watu waliokufa, na atahitaji kuzitumia hizi kuangamiza hao wanaoendelea kumwaga damu za watu ili kujifurahisha wao kwa wenyewe. Na anawaambia kama wako tayari kushirikiana naye basi yuko tayari kuwapa kiasi chochote kile watakachohitaji, mradi tu kumfanikishia hilo jambo lake. Kisha akaenda kuwaonyesha chumba kingine ambacho kilikuwa kina silaha nyingi sana, akawaambia kama mtakuwa mko tayari basi mtafute na watu wengine ambao wako tayari, ambao wanaweza kutumia hizi silaha ili tuweze kutengeneza kikosi, ili tuweze kuteketeza ili kundi. Basi kikosi kikapangwa. GI HUN akaamua kutoa jino moja na kuweka jino la bandia ambalo wameliwekea GPS tracker fulani ili kuhakikisha kwamba wanajua kila anapokwenda GI HUN, basi wanamfuatilia. Okay. Baada ya hapo bwana, tunamwona GI HUN anaingia kwenye gari fulani ambako humo kwenye gari anasikia tu sauti ya mtu akiongea, lakini kinyago kikiwa kiko mezani. Inasikika tu sauti ya mtu, lakini sauti ambayo inasikika hapo ni sauti ya Frontman. Lakini Frontman anamwambia bwana GI HUN, anamwambia GI HUN kwamba tuliamini au niliamini kwamba maisha yako yatakuwa mazuri sana baada ya kuwa umeshinda fedha na nini, na utasahau kila kitu ambacho kilitokea.
Na maisha yako yatakuwa na furaha. Lakini GI HUN anaamua kumjibu bwana, anamwambia wewe unadanganya watu, unawapeleka katika kifo, alafu kwa sababu tu ya kujifurahisha wewe mwenyewe. Lakini Frontman anamuuliza GI HUN, kwa hiyo wewe unafikiri kwamba njia pekee ya kumaliza huu mchezo au njia pekee ya kuteketeza hiki kinachoendelea ni kwa kutumia bunduki? Unahisi bunduki inaweza kumaliza hiki ambacho kinaendelea? Bunduki inaweza kumaliza mchezo? Wakati huo bwana, kumbe kina Afande bwana walikuwa wanafuatilia ile gari la GI HUN ambalo wameingia humo ndani, na walikuwa wanafuatilia kwa sababu ya kile kitraka ambako walikuwa wameweka kwenye jino la GI HUN. Na wakati huo pia alikuwa akisikiliza bwana Afande maongezi yote ambayo yanaendelea kati ya GI HUN na Frontman. Sauti tu inasikika lakini sura haionekani ya bwana Frontman. Basi ikabidi dili lishtuke, kina Frontman wakashtukia dili kwamba na lengo lao fulani. Kwa hiyo ikabidi wa bloko kila njia ambao walikuwa wanapita kina Afande na kundi lake wote, wakapigwa block na nini, wakazuiliwa kabisa yani. Kwa hiyo kina Afande wakawa wamelipoteza gari la GI HUN akiwa na Frontman humo ndani, kwa hiyo ikawa wameishia hapo. GI HUN sasa ikabidi awe mpole, akamwambia Frontman anahitaji kurudi tena kwenye mchezo. Na Frontman akashangaa, akamuuliza wewe unataka kurudi kwenye mchezo wakati wewe mwenyewe ndio umesema unataka kuuangamiza, unataka kuupoteza huo mchezo usiendelee, inakuwaje tena unataka kurudi na nini? GI HUN anajitetea anasema bwana, niruhusu nirudi, na nina imani kwamba wakuu wako watafurahia sana mchezo wa sasa hivi kwa sababu moja kati ya wao washiriki basi ni mimi nipo, ambaye ni mshindi, ambaye nilishinda, kwa nafahamu michezo yote na nini, kwa hiyo na imani wataenjoy, watafurahia michezo hii. Basi Frontman akasema basi sawa, karibu sana, karibu sana katika mchezo kwa mara nyingine tena. Ikapigwa ile hewa ya kuweka usingizi na nini, GI HUN akalala pale akasinzia, jamaa akafanya anavyofanya wao, lakini tunaonyeshwa kwamba katika mbele kumbe pale ilifunguka sehemu wa mbele pale kwa dereva kwenye siti ya pembeni, kumbe kulikuwa na Frontman ndiye alikuwa pale. Kwa kumbe jamaa baada ya GI HUN ilibahatika kupiga risasi, japokuwa ilikuwa ile gari na bulletproof, kwa hiyo ikufanikiwa kuingiza risasi kwa mbele. Kwa angefanikisha maana yake angefanikiwa kumuua Frontman. Kwa hiyo bwana Frontman akawa amefanikiwa kumuingiza tena GI HUN kwenye mchezo. Sasa hatujui kama kweli umo ndani kutakuwa kuna ile michezo ambayo GI HUN yeye amezoea, alishawahi kuiona, alishawahi kuicheza, au kuna michezo mipya. Na je, wakina Afande watafanikiwa kumpata tena hewani GI HUN? Na kweli GI HUN ataendelea kudumu na kile GPS chake alichobadilisha kwenye jino, alichoweka kwenye jino, atafanikiwa ama vipi bwana? Usikose mzigo episode namba 3 ambayo inaileta hapa muda si mrefu. Wewe cha msingi ni kuwe kusubscribe tu na kulike na kushare ili tufikishe subscribers 1000. Asante sana, endelea kufuatilia kingsonjr. Episode ya 3 inafuata hivi punde.